Dozen Selection.
Balozi wa Tanzania nchini Austria Celestine Mushi amefariki dunia katika ajali iliyotokea eneo la Mkata, wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Mushi aliteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa balozi wa Tanzania nchini Austria mnamo Januari mwaka huu, na Mei 5, 2022 aliwasilisha hati za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Austria Alexander Van der Bellen. Akizungumzia ajali hiyo leo Alhamisi Desemba 15, 2022, mkuu wa wilaya ya Handeni Mchembe amesema kuwa balozi huyo ambaye alikuwa peke yake alikuwa akiendesha mwenyewe gari akitokea Dar es Salaam kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro. Mchembe amesema kuwa ajali hiyo imetokea juzi Jumanne usiku ambapo mwili wa balozi huyo umekutwa ukiwa umeungua. Na mnukuu alichokisema, mwili wa balozi tuliuchukua eneo la ajali usiku na tumeuleta hospitali yetu ya wilaya. Ndugu zake wapo njiani wakitokea Mbezi Dar es Salaam wanakuja kuchukua, amesema Mchembe. Rais Samia Suluhu Hassan pia ametuma salamu za pole kwa balozi wa Tanzania nchini Austria, ambapo amesema nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha balozi Celestine Mushi, balozi wa Tanzania nchini Austria na mwakilishi wa kudumu wa nchi yetu katika mashirika ya kimataifa Vienna. Tumeondokewa na mwanadiplomasia mahiri na mtumishi makini wa umma. Mungu amweke mahali pema, amina. Hiyo ni taarifa kuhusiana na balozi wa Tanzania nchini Austria Celestine Mushi amefariki dunia katika ajali iliyotokea eneo la Mkata wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Haya ni matukio na Dozen Selection. Mimi naitwa Mbongi wa Mchongo.